Na katika kuadhimisha siku ya afya ya akili duniani, wadau na wataalamu wa afya walijumuika katika hospitali ya rufaa ya Mathari kuhamasisha jamii kuhusu suala hilo. Kauli mbiu mwaka huu ikiwa inaangazia umuhimu wa kuelewa na kusaidia watu wanaokumbana na changamoto za afya ya akili. Washiriki walitembelea mitaani Nairobi kwenye msafara wakiwa wamebeba mabango yanayolenga kuelimisha umma kuhusu afya ya akili. Wakiwa kwenye hafla hii, Waziri wa Afya Deborah Barasa ameonyesha mafanikio ya taifa katika kuhamasisha jamii kuhusu masuala ya afya ya akili, akitajia mafanikio makubwa katika kukuza rasilimali za afya ya akili na kupunguza unyanyapaa.
Another photo, please.
Mental health continues to be stigmatized and often overlooked, leading to significant consequences for individuals, families, and communities. A significant portion of a person's life is spent in the workplace, and this environment can have a profound impact on their mental well-being. While meaningful work can offer numerous benefits, harmful work conditions can lead to serious mental health issues.
In Mathari Hospital, we are committed to heal the minds. In Mathari Hospital, we are committed to heal the minds.
We need to come up with a way in which if a mental patient goes to any health facility, he or she must get health care.
Wakati